Mchezo ulikuwa mzuri na mbaya zaidi, Mama Samia kitendo cha kusema watu waingie bure, hii imechangia sana ushindi siku ya leo. Leo watu wamejituma, wachezaji kwanza wameangalia umati. Umati uliokuwa uwanjani ulikuwa ni mkubwa mno. Ilikuwa ni lazima wavuje jasho. Ilikuwa ni lazima wavuje jasho waitetee bendera nchi hii. Bahati nzuri wametetea bendera nchi hii, tumeweza kupata ushindi na tumeenda AFCON kwa mara ya 4 mfululizo. Na mbaya zaidi tunaenda AFCON tukiwa wazao mzawa, makocha wazawa ndio wanatupeleka AFCON. Ni ufahari kubwa sana. Je, mjaelewa? Hakuna fahari kubwa kama leo hii tunapelekwa AFCON na wazawa, makocha wazawa ambao ni Juma Mgunda pamoja na nani? Na Morocco na Julio pamoja na nani? Na Kiemba. Benchi la ufundi la wazawa ndio ambalo limetupeleka AFCON mara hii. Miaka yote tunaenda AFCON, lakini wanaotupeleka walikuwa ni wageni. Kwa hiyo bahati nzuri mwaka huu tunaenda AFCON tulikuwa tumepelekwa na wazawa zaidi. Cha pili, Mama Samia kitu ambacho amefanya kitu kikubwa sana katika nchi hii, kuambia watu waingie bure. Hiyo imeleta motisha. Ndio maana dakika ya 75 benchi zima, uwanja mzima ulilipuka, tulikuwa tunadai goli. Na bahati nzuri goli tumelipata. Tumepata goli ambalo tumepeleka AFCON. Wachezaji wamejituma, wachezaji wamemwaga jasho lao kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo tumefurahi zaidi kwenda AFCON mwaka huu kwa mara ya 4 mfululizo.
Mchungaji, mechi ya kwanza na Ethiopia hapa tunatoa suluhu, wa Tanzania walipiga kelele sana, lakini leo mechi ya mwisho tunafuzu tukiwa hapa hapa nyumbani. Hii inatoa funzo gani kwa Tanzania na wapenda mpira kwa ujumla?
Kelele zinasaidia. Ile kumsema Mgunda, kumsema Morocco imesaidia sana ile tufanye vizuri. Kwa hiyo na wao wamejirekebisha. Ndio maana ameitwa Msuva, ameitwa Samatta, ameitwa Kapombe, ni wachezaji ambao walikuwa hawapo. Lakini kwa watu jinsi walikuwa wanapiga kelele, Msuva kaitwa, Samatta kaitwa, Kapombe kaitwa na timu umeona imefanya vizuri. Na leo tulikuwa tuna lazima, ilikuwa lazima tushinde. Kwa umati ulikuwa umejaa uwanjani. Hata wachezaji wenyewe ukiangalia watu umati ulikuwa umejaa. Ilikuwa lazima tushinde. Hatukuhitaji leo pasi, hatuhitaji mtu acheze vizuri. Leo tunahitaji goli liingie. Na bahati nzuri goli limeingia, tumefanya vizuri zaidi siku ya leo.
Unazungumziaje Mbwana Ali Samatta mara ya tatu kabisa kupeleka AFCON kwa mara ya tatu akiwa nahodha? Unazungumziaje uwepo wake ndani ya kikosi cha Taifa Stars?
Uwepo wa Samatta, ndio maana Wakongo wanasemeje, yuko wapi Samatta? Samatta. Samatta ni habari nyingine. Samatta kuwepo kwake tu pale ni habari nyingine. Msuva akiwepo ni mtu ambaye anaweza kaamua matokeo. Umeona vitu viwili, Samatta uwepo wake, Msuva ni mtu anaamua matokeo. Na bahati nzuri ameamua matokeo. Nani? Msuva. Samatta akiwepo ndani. Kwa hiyo mimi nilichofurahi zaidi siku hii ya leo, kitendo cha kushinda ndani ya Benjamin Mkapa. Tuna siku nyingi sana tunashinda ndani ya Benjamin Mkapa. Mechi nyingi sana ni sare ama tunafungwa.
Na ni kama palikuwa na gundu
Gundu lishatoka, mchungaji amekuja. Nimeomba asubuhi kama kawaida, nimezunguka uwanja kama nilivyokuwa ada yangu, nimezunguka mara 8 ya uwanja huu.
mara 8
Nikisema Mungu siku ya leo tuonelee na sisi. Mungu atuonelea, tumeenda AFCON, wanaotupeleka ni wazawa, makocha wazawa, tumezoea wazungu, lakini makocha safari wametupeleka. Kwa hiyo nimefurahi zaidi.
Musa Pembe ni kama anatutarajia.
Ya kama anakutegemea, anatujua. Kwanza kutegemea anatokea. Goli lile lile ambalo Yanga anawafungaga, eneo lile lile ndio hilo hilo maskini. Mimi ni Simba lakini imebidi niseme. Ni Simba lakini imebidi niseme. Kwa ujumla siku hii ya leo, heshima na shukurani zimwendee Mama Samia. Heshima na shukurani leo zimwendee Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe maisha marefu na mitano tena. Ni mwanamama lakini ni mtu wa mpira. Mechi ya leo ashajua kwamba leo tuingie bure. Alijua nini? Maana yake vibe la leo ndio ambalo litatuvusha. Bahati nzuri vibe limetuvusha. Dakika 75 kama mnakumbuka, uwanja ulitulia. Lakini watu walipoanza kushangilia uwanja mzima, watu walipata moyo, watu wakatetea taifa lao kwa kumwaga jasho na damu. Mechi ya leo sio kwa nyepesi. Mechi ya leo ni nzito mno. Ilikuwa ni nzito sana. Bahati mbaya uwanja wetu tunagundu nao. Lakini leo milango imefunguka, madirisha nao yamefunguka. Tumeenda AFCON kwa mara nyingine. Tumpigie Mama Samia makofi. Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia mitano tena.
Mchungaji, unazungumziaje kiwango cha Simon Happygod Msuva leo na goli lake?
Nasema
Tunazungumziaje goli la Msuva?
Msuva. Msuva ndio mara zote ndio kawaida yake. Msuva anapokuwa national team miaka yote ndio kawaida yake Msuva. Kuwepo national team miaka yote ndio kawaida yake. Ana magoli 22. Ya, ana magoli 23.
23.
Vizuri sana Ana magoli 23.
Goli 23.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu ambariki sana Mama
Walikuwa nyumbani walikuwa wanajilaumu kwa nini sikuenda, kwa sababu hawakutegemea. Hata mimi mwenyewe ninakwambia mechi zote nakuja, sikutegemea kama ningekuta full house kama hii. Maana nimekuja nimefanya fujo, umeona nimeingia kwa sababu tu ya uzoefu wa kuingia uwanjani.
Bosi wako yupo ndo unisukume.
Kwa hiyo walikuwa nyumbani, tuendelee kuisupport timu yetu Taifa Stars.
Mwanangu kusindikiza.
Naamini tutafika kule ambacho tunapopataka.
Hajaanza leo kwenye kupokea, acha nigongwe.
Pia tuwape pole wenzetu waliopata ajali pale kwenye ghorofa za Kariakoo ile. Kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wanaumwa hadi sasa hivi bado hatujui wengine wako katika hali gani. Kwa hiyo kutokana na ushindi ambao tuliopata leo, basi iwe faraja kwao ambao waliopoteza ndugu zao na ambao wana maumivu. Hii taifa imetufanyia jambo zuri kwa leo, timu yetu tunashukuru sana.
Sasa mkono una nauli tu.
Bao la Simon Happygod Msuva wakati likifungwa lile goli kupokea assist nzuri ya Faisal, mlikuwa mna furaha namna gani?
Ukinyosha si unatembea.
Furaha ilizidi kipimo kusema kweli, yani furaha ilipitiliza, maana tulishangilia sana na nina imani ile furaha tulioianzia pale wakati goli limeingia tungeendelea hadi mwisho, na imani kubwa kwamba tungepata hata goli mbili tatu, lakini mashabiki bado hatuna ule upeo huo wa kushangilia timu yetu. Hii ipo katika mechi timu zote, ukiangalia hata katika timu zetu za klabu Simba na Yanga tuna ushangiliaji ule wa vipindi. Naamini kama mashabiki tutakuwa tunashangilia kila tukiingia uwanjani, tunashangilia mwanzo mwisho, tunawapa morali wachezaji na wachezaji wanakuwa wanajituma na hao wanafanya vizuri zaidi kutokana na sisi ule ushangiliaji wetu, kama wanavyosema kwamba sisi ndio wachezaji wa 12.
Shukrani sana.
Asante sana.